Wa FIFA kaniambia
Tuzungumzie tamasha la Young African. Ni watani kama ambavyo umezungumza pale, ni watani zenu kwa standard ambayo mmeiweka leo hii, unaona wakifikia walau robo tatu ya hichi ambacho mmekifanya leo?
Kwa taarifa nilizonazo za Cuba wamefuta michoro yote ambayo wameiandaa, wameahirisha
Yaani?
Michoro ya plan ya event yao wamefuta, wameitana pale
Hoteli fulani.
Sarenda hapo Sarenda nini tower pale Salamanda Tower sasa hivi wameenda kwenye kikao wameahirisha yaani kile ambacho wamepanga kufanya siku ya Ijumaa baada ya hii tamasha kuwa kubwa wameahirisha.
Masana moko.
Kitoko huyu naye
Peti.
ni moja ya mashabiki kila kwa klabu ya Simba, naye alikuwa ni moja ya mahaipa ambao wamehudhuria wamehutubia wanachama na mashabiki wa Simba zaidi ya milioni 40.
Yes. Wamesherehesha. Ni kweli.
Nimewaambia leo umehutubia kwenye tamasha la pili kwa ukubwa duniani baada ya World Cup.
Yes.
Wamenibishia hawa.
Wanaka.
Nikawaambia Simba Day ndio tamasha kubwa Afrika, ndio tamasha kubwa Tanzania na ni tamasha la pili baada ya World Cup. Nimewaambia. Nikawaambia leo Mbosso Khan ndio msanii ambaye amepiga show ambayo dunia nzima imeona hata kushinda Drake wakabisha.
Yes. Yes.
Na wewe ulikuwa ni mmoja ya MC ambao umemkaribisha Mbosso Khan jukwani.
Yes.
Huyu hapa Bisheni
Yeah.
Peti ndenge nini? Mambo vipi?
Malamu masa.
Shwari.
Bien, pepele pepele.
Ndio.
Balaa sana.
Bana, zungumzia tamasha lenu leo.
Kiukweli ni viwango juu ya viwango kwa sababu hii ni mwaka ya 16 inafanyika Simba Day. Mwaka ya 16 Simba Day, sisi hatujakopi.
17, 17, 17.
17, 17.
Mwaka ya 17
17.
Toka mwaka 2009.
Yani tuna miaka
2009 mpaka leo
17.
Ni 16 sasa kama leo.
17 sasa hivi. 17, 17.
16, 16.
Tamasha la 17 tena.
Anaanza kutoka 2009 mpaka leo ni 16. Sawa.
Tamasha la 17 leo.
Sawa.
Hatujakosea. Tuko na Simba yetu.
Tamasha ya 17 ya Simba Day
Ndio.
ilikuwa ni idea sio ya kukopi. Watu walikaa wakawaza tunafanya kitu gani ya kuwakutanisha wana Simba na timu yao, kuwajua wachezaji wao, lakini pia timu kuongeza mapato, iwe kama source of incomes.
Ndio. Yeah.
Wakawaza vitu nyingi sana, vitu nyingi sana, na moja kati ya wazo ambao waliwaza na ikawa bora na imekuwa ni wazo ambayo iko copied na sio tu timu za Tanzania na hata timu toka nje ya Tanzania. Kuna matimu zinafanya siku hizi siku yao.
Nyingi sana.
Kuna timu ya Tanzania ilialikwa juzi kwenda kwenye siku yao. South Africa kuna matimu wanafanya, wameiga Simba. Kwa unapoongelea Simba Day unaongea kwa ukubwa na kwa respect ya juu sana. Mwaka ya 17 master ni mtoto amezaliwa, akiamua endelee na shule ni yeye. Iko bie tuchukue na sisi tufanye.
Dokta, turudi kwako tumalize kwako kwanza kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 16 Young African dhidi ya Simba Sports Club. Mara nne mfululizo mmepotea, lakini kikosi umekiona. Unaona mkikaribia standard ya Young African pengine kufuta uteja ama kupunguza idadi ya magoli ambayo mlikuwa mkifunga?
Kwanza ukisema futa, futa, futa kauli yako. Sisi hatuwezi kukaribia standard ya Yanga Afrika kwa kipi? Sisi we have our own standard and we prove it. Kwenye Africa, level ya Africa tumeprove. Sisi namba 5 barani Afrika kwa ubora. Tumefika finali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita. Yanga hajafika. Unaniambia nifikie standard ya Yanga ipi?
Kwa maana ya kwenye michezo ya ndani ligi.
Haniwezi Yanga. Yanga mimi bado cha mtoto kwangu. Huwezi kuniambia nikaribie standard ya Yanga kwa lipi? Yeye anatakiwa, hebu nisikilize basi.
Mara tano, hiyo itakuwa ya sita.
Mara tano. Sawa, it's all about football.
Kwa miundombinu.
Na unavyojua dabi za Kariakoo ni miundombinu ya nje ya uwanja ndio ambapo watufunga. Na mimi nimesema kuanzia leo tunaufuta uteja.
Sio kwa kwamba kwa uwezo.
Tunaufuta, hatuwezi kuwa Jeruti ameweka bilioni 38 tufungwe na Yanga, haiwezekani.
Tukubali? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumejiandaa, tuna kikosi kizuri ambacho tunaweza kumfunga yeyote na kuja mbele yetu sisi kabisa.
Nani ambaye amekukosha leo tofauti na Nabi Kamara ambaye ulikuwa umeshamzungumza?
Yakubu Sulemani kacheza vizuri. Anthony Mligo, wow, mlishi wa Shabalala mpya. Anthony Mligo huyu ndio mlishi wa Shabalala. To me, wakati mwalimu Fadlu anamhitaji kumsajili Simba, nilikuwa sina imani na Anthony Mligo. Niwe to be open, niwe mwazi. Lakini baada ya kumuona leo, oh this guy, hey, he's a new star. Nawaambiaje, huyu mwamba anakwenda kuziba pengo la Shabalala na tutamsahau Shabalala. Mtoto mdogo, mtoto mambo yake ni makubwa.
Mtoto mdogo mwenye maajabu.
Yaani anafanya vitu vikubwa. Interception. Angalia anavyokaa kwenye eneo sahihi wakati timu ikiwa haina mpira, off possession. Angalia ambavyo ana detect hatari. Aende wapi, kwa nani, kwa wakati gani, wakati timu ikiwa shambuliwa.
Huyo ni Anthony Mligo, bwana mdogo ambaye mimi leo amenikosha sana. Na jukwaani ulikuwa ukisikia akishika mpira unasikia watu wanakanga chips tu, unazuri. Lakini mwingine alinikosha mimi ni Abraham Morris, kacheza vizuri. Alionikosha mimi mwingine ni Selemani Mwalimu. Alionikosa mimi Rushine Dorik na mambo amecheza kwenye eneo lake la nyuma. Kwa mabeki ambao wamecheza leo, Rushine Dorik pamoja na Anthony Mligo ndio man of the match. Lakini overall performance Nabi Kamara ndio man of the match ambaye amekimbia kilomita 21.4 uwanjani. Kuna eneo kubwa utaki ulikuwepo. Lakini pia accuracy pass, kapiga pass zaidi ya 98 ambazo ni complete pass. Ni pass tatu tu ambazo zimepotea, manake asilimia 0.01 ya kupoteza pasi na asilimia 98.9 ya kupiga pasi ambazo ni sahihi.
Wanapiga kichwani.
Tumeandaa vichwa na cha kwangu nitakinyoa na nitakipaka mafuta na kipo tayari kwa kazi.
Hawataki vichwa, wanapiga kichwani.
Sio wametaka vichwa
Nimekuambia wanataka vichwa.
Wanapiga kichwani.
tutawapa. Wametaka vichwa.
Usiwasemee wewe, wametaka wao, tumewasikia, tutawapa.
Wametaka vichwa.
Wanapiga kichwani.
Wamesema wanataka vichwa tutawapa.
Wanataka vichwa.
Unawabadilishia dokta?
Tumeviandaa, tutawapa tarehe 16.
Wamesema wanataka vichwa.
Wakati wanasema hivyo ulikuwepo dokta?
Nakwambiaje?
Baba, wamesema wanataka vichwa.
Wamesema wanataka vichwa, tumeviandaa, tarehe 16 tunawapa.
Tutawapa vichwa.
Wamesema wanapiga viwili vilivyopo nyuma ya mgongo.
Na mimi Dr.
Wanataka vichwa tutawapa.
Mo, kwetu Kigoma, sisi wa tuko vizuri.
Ndio. Ndio.
Mimi siku hiyo nitanyoa kichwa changu vizuri, nitakipaka mafuta kitakuwa kinang'aa, tayari kwa kazi.
Kazi ya kufanyaje sasa?
Si kaka hujui? Mtoto mdogo akililia ombe mpatie.
Mawese yako mawese yako mawese.
Dada naona anataka kutoa kichwa.
Mimi kutoa kichwa kwanza, hebu kwanza naomba niwasalimie kwanza. Habari zenu kaka zangu.
Tuko vizuri.
Naona mpo kazini.
Tuko kazini.
Sasa
Sawa.
habari zenu kwanza.
Tuko vizuri dada yetu. Mambo vipi?
Naona mko mambo safi.
Bana hongereni sana.
Asante kweli.
Na uko tayari kutoa kichwa?
Mimi kutoa kichwa kwa sababu wametaka vichwa, najua kaka zangu watawapa vichwa.
Mimi nataka wewe.
Mimi sina kichwa ila najua kaka zangu watawapa vichwa.
Sichi. Sichi hapa.
Wanataka vichwa, kaka zangu watawapa vichwa.
Na wewe utoi.
Mimi nitakuwa nawasaidia tu kaka zangu kuwapelekea vichwa wale watu wanaovotaka.
Okay. Tuzungumzie mchezo wenu dhidi ya Mtani ambao itakuwa ni siku ya Jumanne tu hapa. Unaionaje timu yako kwa vile ambavyo umeiona leo? Mmeshapata msuli wa kupambana na Yanga?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, maana toka na sajili mimi nilijua kikosi changu cha msimu huu kiko vizuri. Kwa sababu kikosi changu nilijua kiko vizuri, niko tayari. Kwa sababu hata kama sio leo, toka kipindi cha nyuma mimi nilikuwa vizuri kupambana nao. Najua tu kuna vitu wananifanyiaga ndio maana mimi nakuwa sipambani nao vizuri. Lakini niko vizuri kupambana nao na ninawataka leo hata kesho.
Vitu gani hivi ambavyo walikuwa wanawazidi?
Wanatuzidi kwenye kamati zao tu za miundombinu kutafutiwa furaha kwa nguvu tu. Ila hawana uwezo wa kunishinda mimi mwenyewe, wanabebwa bebwa sana. Yaani mpira wanaocheza wao wanabebwa bebwa sana kwa sababu wanatafutiwa furaha kwa nguvu.
Asante dadangu.